Bana, albamu ya kwake Harmonize iko mbioni kwenda kutoka na muda sio mrefu albamu hiyo itaenda kutoka, na mwaka huu hauendi kuisha kwa sababu mwaka jana 2024 hakuweza kuachia albamu ambayo ilikuwa inahusiana na muziki wa dunia. Aliachia albamu ambayo ilikuwa inahusishwa na siasa ya nchi ya Tanzania. Je, hili ni jambo ambalo Harmonize ameishia katika ukurasa wake wa Instagram, akiwepo ana matarajio kuachia ngoma pamoja na msanii kutoka katika nchi ya Kenya. Msanii huyu wanamuita Bien. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba I made them up, akaweka emoji mbili za love. Bien Soul and his manager. Are you still not waiting for my album? Yani bado hauisubiri albamu yangu. Kings and Queens only. Wafalme pamoja na makwini tu ndo watakuwepo katika albamu hii. Bana, ni maandishi ambayo Harmonize ameonyesha ishara kwamba Bien ni mmoja kati ya mtu ambaye atakuwepo katika albamu hii, na albamu hii inategemewa kwenda kufanya ikawa ni albamu bora sana ambayo Harmonize ameifanya katika karia yake ya muziki. Tangu aanze muziki, tangu awepo WCB, tangu ajiunge na Konde Gang kwa ujumla, aanzishe lebo yake kabisa, lakini pia tangia aachie albamu zake zote. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya albamu ambayo ni kubwa, ni albamu ambayo itakuwa na mvuto wa kitofauti, kwani katika kipindi cha nyuma alishaachia albamu nyingi ambazo albamu hizo zimekuwa zikimpa umaarufu mkubwa, lakini kwa mwaka jana tu kupoa kwake bila kutoa albamu, basi ndo kama vile amedrop, ila sijui itakuwaje kwa ile ambalo linaenda kutokea katika mwaka huu 2025. Je, unasubiriaje albamu ya kwake Harmonize? Unategemea kwamba albamu hii tena kuwa ni bora kuliko albamu nyingine zote ambazo alikuwa ameziachia, au tena kuwa ni albamu bora kuliko albamu zote ambazo zimeachiwa mwaka 2024 kuelekea 2025? Mfano Marioo aliachia album, Zuchu aliachia album, pia Diamond Platnumz anategemea pia kwenda kuachia album. Je, una lipi la kusema kupitia maneno haya ambayo Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram? Mr. Kuna la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, na yote ile ambalo litakuwa limekukwaza basi I'm sorry. Bye bye for now.